Fullshangwe TV, habari zaidi.
Zao la ufuta lilianza na gharama ya kilo moja shilingi 2100 kama na 60 hivi, lakini imeendelea kupungua. Juzi nimesikia Namtumbo amekataa shilingi 1800, Tunduru amekataa shilingi 1700. Sisi hapa jana tumeuza 6101, 1601, wakulima wamekataa. Sijui mbele itatokea nini, kama kutoka Namtumbo 1800 imekwenda mpaka sisi 1600 na tumekataa, sijui mnada ujao itakuwaje. Jambo hili sio la serikali, na kwa kuwa serikali huwa hainunui mazao, serikali haiweki bei. Bei tumetafuta utaratibu, serikali kazi yake kusimamia mifumo ya namna ya kuuza na kusimamia ununuzi, kusimamia haki za wakulima, kusimamia pia haki za wanunuzi wasipate hasara. Ili ndio kazi ya serikali. Lakini bei inapatikana kwenye mnada. Wanunuzi kwenye mnada hawapo. Walionunua bei za awali wote walikuwa ni hawa Watanzania wa ndani ambao pia na wao walikuwa wanashiriki kuuza nje. Sasa wanapeleka nje ya kununuliki, huwezi kwenda nje. Naamini jambo hili tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu apunguze makali haya na nchi nyingine zilegeze masharti ili tuanze kuingiliana kwamba wale wa China, wale wa Vietnam, wale kutoka Hong Kong na maeneo mengine waje Tanzania kuendelea kununua mazao yetu ya kibiashara. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, moja kati ya kauli mbiu yake ni kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda. Alikuwa na maana ya kwamba mazao tunayoyalima nchini tusiyauze kama yalivyo, tuuze baada ya kupitisha viwandani. Malengo ilikuwa ni kupisha. Sisi tunaishi kwa mipaka. Wilaya ya Ruangwa mpaka wetu ni mto kwamba Mkuru, na sisi huku tunapakana na wilaya hizi mbili kupitia mto huu. Kilwa mpaka wetu mtoni, Liwale tunapakana mtoni. Ukiwa Gambo ni Liwale, ukiwa huku ni Kilwa. Sasa ukitoka hapa kulima kule, unaenda kulima Kilwa. Kila wilaya ina mamlaka yake, ina mipango yake, ina usimamizi wa rasilimali zao. Nchi hii huzuiliwi kwenda kulima popote, lakini lazima ufuate utaratibu. Hakuna eneo liko wazi linaweza kuingiwa na yeyote. Maeneo yote yako chini ya mamlaka za vijiji. Ukivuka hapo juu, hiyo ardhi hiyo iko chini ya mamlaka ya kijiji. Sijui huko juu kuna vijiji gani, lakini iko chini ya kijiji na kuna mwenyekiti wa kijiji na serikali ya kijiji. Jukumu lao ni kutambua mipaka yao, ardhi yao na kila kitu kilicho ndani ni wanakisimamia wao. Wewe ukitaka unakwenda kuomba rasmi, ndio utaratibu. Hata wale wakiamua kuja hapa, wakija huku wanaingia kwenye kijiji cha Chikwale, wanaingia kijiji cha Mgurugai, wanaingia kijiji cha Mandabatambarale kule ambako pia kuna mamlaka hizo. Mtu yote akija lazima ajitambulishe kwa mwenyekiti na aseme mimi natoka wilaya ya Kilwa, nimekuja hapa naomba makazi, lazima njuje. Nataka tuhakikishe watoto wetu wa kike wanaanza darasa la kwanza, wanamaliza form 4, wanaenda form 6 na kwenda mpaka chuo kikuu. Kweli Uguru pamoja na milioni 100 za nyumba za walimu tulishajenga madarasa mawili. Leo jioni naenda kuwaambia tunawaongezea milioni 180. Tunajenga bwalo wa kulia chakula, tunaongeza tena na jengo jingine, bweni jingine. Nataka tuwe na mabweni zaidi ya mawili ili tuchukue wanafunzi zaidi ya 360. Wasichana wote kata hii, na tutachukua na wengine kutoka nani Chumi huko. Wakifaulu wilaya hii wataenda kulala pale, watalishwa hapo, watakaa hapo, hakuna kutembea tembea, ni kusoma tu, ni kusoma tu. Huu ushawishi wa huku huu, mtu amalizi kidato cha 4 huu utakuwa haupo tena.